Nikusalimu rafiki yangu na nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Je, mapenzi kwako yamegeuka kama msumeno? Yamegeuka kama msumali wa ncha tano? Maisha yako hajawahi kuwa na furaha na amani ndani ya uchumba au kwenye ndoa? Ni mtu ambaye umetumiwa na umezalishwa, umetelekezwa? Je, ni mtu ambaye ndoa yako ipo kwenye ncha inataka kudondoka kwenye maporomoko? Je, ni mtu ambaye changamoto za maisha yako hazijawahi kufika mwisho, mbali na kila siku unaomba, mbali na kila siku unapambana ili upate mtu sahihi? Ni nini changamoto yako? Haya mambo yazingatie, utamaliza matatizo yako yote. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri rafiki yangu unayenisikiliza, mpokee Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyo ndo atakaye kusamehe dhambi zako, atakaye kuokoa kutoka kwenye mikono ya maadui, lakini pia ataweza kukutengenezea mvuto kupita kawaida. Na kumpokea Kristo ni kuwa tayari kuokolewa, ni kuwa tayari kuacha maovu, ni kuwa tayari kuacha dhambi, ni kuwa tayari kutembea naye kama msaada na nuru ya maisha yako. Kumbuka Yesu yeye ndo nuru ya ulimwengu, lakini pia ndo chumvi ya ulimwengu. Unapokuwa naye utakuwa mtamu, unapokuwa naye utavutia, unapokuwa naye utakuwa na mwangaza, utaonekana, utakubalika. Unapokuwa naye unaanza kuishi maisha mapya. Lakini kitu cha pili ni nini ufanye? Cha pili, angalia sasa upande wako. Wewe unafanya mambo gani yanayotengeneza mvuto wa maisha yako? Kumbuka, unaponawa vizuri, ukalala vizuri, ukaoga vizuri, ukala vizuri, ukapendeza, unakuwa ni nuru na unavutia. Mamilioni ya watu wamepoteza mvuto wao kwa sababu hawana muda wa kuoga, hawana muda wa kufua, hawana muda wa kunawa vizuri, hawana muda wa kuishi maisha mazuri na ya kupendeza. Kumbuka, vitu hatuvivuti, bali vitu tunavivutia. Vitu hatuvikimbilii, bali vitu tunatega mtego ili vijilete vyenyewe. Kumbuka, wewe ni kama mtego wa ndege, ili ndege waje wanase kwenye tundu. Sasa unapokuwa kwenye uchumba, lazima wewe mwanamke uwe ni mtego. Lakini tunapokuwa kwenye uchumba wanaume, sisi ni ndege, tunatakiwa tufate ule mtego. Sasa wewe dada, unapojiweka vibaya, utakosa thamani, utakosa hadhi. Mama kwenye ndoa, usipojiweka vizuri, utakosa hadhi, utakosa soko. Maisha yako lazima uyafanye yavutie. Lakini kitu cha tatu ni nini ufanye? Hakikisha unaishi maisha ya kusamehe na kuachilia kila wakati, kila muda, kila sekunde, kila dakika. Usiwe ni mtu wa machungu, usiwe ni mtu wa majuto, usiwe ni mtu wa pressure, usiwe ni mtu mwenye scarcity mindset, usiwe ni mtu ambaye unahisi oh my God, hapa nafanyaje, inakuwaje, mbona labda nipate furaha kutoka kwa mtu fulani. Hapana, furaha inaanzia ndani, amani inaanzia ndani, upendo unaanzia ndani. Kumbuka Mungu alipokuumba, alikuumba mtu mkamilifu. Ndio maana ulikuja mwenyewe, kuna wakati utaondoka mwenyewe. Ni kweli tunapokuja hapa duniani tuna share baadhi ya vitu ili kukamilisha safari ya kuelekea ya peke yetu tunakoelekea. Lakini kitu cha nne ufanye nini? Kitu cha nne, lazima uwe na maono. Watu wasio na maono hawana thamani. Ukiwa ni tegemezi, hauna chochote cha maana cha kufanya, ina maana itafikia hatua utachosha, utakuwa kero na utakosa thamani hapa duniani. Sasa jitahidi uwe na kitu unafanya kwenye maisha yako. Jitahidi kutengeneza thamani fulani ili basi itokee ile thamani ikulinde, ikukeep busy. Watu ambao ni idle mind is evil mind. Watu ambao wana mawazo idle wanawaza uharibifu. Lakini kitu cha mwisho kabisa ambacho kitaweza kukufanya ndoa yako iwe na furaha, uchumba wako uwe na furaha na uweze kuondokana na kila changamoto, maumivu, vikwazo, vyovyote vinavyotesa maisha yako, kumbuka hili jambo: kuishi maisha yenye maono, kuishi maisha yenye uhakika, kuishi maisha ya kujinenea mafanikio, kuishi maisha ya kujitabiria ushindi, kuishi maisha ya kuonekana ni mtu ambaye utafanya mambo makubwa Hapa duniani. Maisha ya watu wengi duniani hatuna matokeo, si kwa sababu Mungu hajatuumba tuwe na matokeo, ila wengi tumepoteza yale matokeo ya kimungu, ni kwa sababu tunaishi kwa mashaka, hofu, wasiwasi na tunashindwa kutengeneza thamani kubwa ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, Yesu mwenyewe anasema, na tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, akatawale, akamiliki, akazalishwe, akakue, akaongezeke na kuitiisha dunia. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo 12 mstari ule wa pili na watatu, Mungu ameahidi kulikuza jina lako na kukufanya baraka. Kwa hiyo tujifunze kuthamini maisha yetu ili tuthaminike na kutoishi kwa presha hapa duniani. Na hapo ndipo Mungu atatusaidia, na hapo ndipo tutakuwa na thamani, na hapo ndipo hatutowalilia wanadamu, na hapo ndipo tutakuwa na kibali kila mahali. I love you. God bless you. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni ya watu wamepata ndoa, mamilioni ya watu uchumba wao umerudi, mamilioni ya watu waliokuwa wana maumivu makali yote yameisha. Mamilioni ya watu ambao walikuwa wamekata tamaa ya maisha sasa wamepata tumaini. Mamilioni ya watu ambao walikuwa hawajui wanaelekea wapi, wafanye nini, sasa wanatembea na uhakika. Mungu amenipa neema nikusaidie. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, ushauri. Lakini pia unaweza kuja kwenye semina na mafundisho ambayo yanapatikana Kimara Korogwe, tupo jijini Dar es Salaam. Lakini pia unaweza kututafuta kwa njia ya simu tukakushauri na kukupa maelekezo mengi sana yatakayokubeba na kufanya nyota hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Go be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.